Pole sana.
Da, asante sana bwana, matokeo yametuumiza sana ndugu yangu.
Mmefungwa tena.
Tumefungwa tena, yani tumeadhibiwa tena. Hili jambo limetuumiza sana.
Albert Kangwanda.
Albert Kangwanda, what player. Yule ni mchezaji mzuri. Unaweza kuona, mimi niwaambia mashabiki wenzangu tusimbeze huyu mwamba. Unaweza kuona rekodi yake tu, katoka ligi kuu ya Zambia, amefunga magoli 17 na assist 5. Ni mshambuliaji mzuri. Just imagine winga anacheza pembeni lakini anafunga magoli 17. Ni winga bora kabisa. Ndio maana mimi naomba mashabiki wenzangu wote. Hawa wachezaji ambao wanasajiliwa Yanga ni mawata player. Hawa wachezaji bora. Mashabiki wenzangu wakanibeza. Muona sasa Kangwanda kaenda kuwaziba midomo mashabiki wote. So far ni mchezaji bora kabisa.
So far Simba mmezidiwa wapi ambapo kipindi cha kwanza dakika 15 mnaonekana kumiliki mpira kwa asilimia kubwa sana. Pengine wapi ambapo mmezidiwa mpaka mnafika hatua ya kuondoka mkiwa na on target mbili bila off target hata moja?
Hiki bwana leo kama nilivyokuambia awali ndugu yangu kwamba hawa jamaa wametuzidi kwa mbinu. Unaweza kuona mbinu wametuuliza leo maswali mengi kwenye timu yao. Unaweza kuona sisi hususan Steven Barker ana mfumo mmoja ambao ni 4-3-3. Unaweza kuona kocha wa Yanga, kocha Manqoba ni kocha bora. Unaweza kuona vile vile leo ameweza kucheza 4-2-2. 4-4-4-2. So far akabadilika mfumo akacheza 4-3-3, baadaye akabadilika akacheza 3-5-2. Manake nini? Ni kocha mzuri, anaweza akabadilika kutokana na mechi husika. So far leo katuuliza maswali kwenye mifumo mingi tumeshindwa kujibu. Unaweza kuona ubora au kocha, wachezaji waliokuwa nayo, ma what a player, wachezaji bora kabisa. Unaweza kuona kila mchezaji ameonyesha ubora wake. Sasa leo quality, ile quality ya ukweli ndio imeamua. So far wana wachezaji bora kabisa.
Macho ya wengi kwa upande wa Simba Sports Club walikuwa yamemtazamia Mohamed Doumbia, hajafanya chochote na ameondoka kipindi cha kwanza.
Huyu Doumbia mimi nilisema zamani mashabiki wengi wakanibeza. Huyu Doumbia na yule msimu mara 10 msimu. Msimu kacheza kapambana tumeona, lakini Doumbia, dalali wa Doumbia na hali gani? Huyu aliyomleta Doumbia na hali gani? Huyu Doumbia ni tapeli aliyochangamka.
Bwana pacha.
Kabisa, huyu ni tapeli aliyochangamka. Mchezaji gani kutuliza mpira hawezi? Control hawezi. Alafu tutafika nusu finali ya CAF Champions League kwa huyu Doumbia.
Kwamba kashindwa kulishwa pengine.
Ni mchezaji mdogo mno, mchezaji mdogo mno. Mimi wakati namkataa Doumbia, mashabiki wote walimnyanyua mchezaji wakamuita Victor Osimhen. Victor Osimhen gani wa mchongo huyu? Huyu Victor Osimhen wa Buza hata kutuliza mpira hawezi. Ndio maana nawaambia hatuwezi kufika nusu finali ama finali CAF Champions League kwa huyu Doumbia. Ni mchezaji mdogo, mchezaji ambaye leo hii umeona hata kudribble hawezi. Ni mchezaji ambaye mimi ukiniwekea msimu hapa, ukiniwekea na Doumbia bado msimu ni mchezaji bora zaidi ya Doumbia.
Wengi walikuwa wanaipa sana nafasi Simba kwamba pengine leo ingeweza kushinda kutokana na wao muunganiko kidogo ulikuwa uko vizuri kwa sababu ni wachezaji wale wale wa msimu uliopita. Yanga walikuwa hawapewi nafasi kubwa kutokana na kikosi chao ni kipya na benchi la ufundi jipya. Unadhani wapi ambapo Yanga kocha cha ufundi kimefanikiwa ama pengine ni quality ya wachezaji ama ni kitu gani?
Unavyoona Yanga wa kwanza wana kocha bora. Huyu Manqoba kama nilivyokuambia awali hana uwezo mkubwa wa kubadilika kwenye mbinu. Tumeweza kuona leo Peter Shalulile amecheza namba 9, akabadilika akacheza winga, kaonesha kwamba anaweza kucheza winga, kucheza forward. Sheture tumeona hajafunga, lakini kwangu mimi nampa 9 ya 10. Kwa nini? Jinsi gani alivyokuwa anaweza kuwadanganya mabeki, anaingia pembeni, anaenda kulia. Allan Okello kaingia dakika 80 sofa kaonesha. Unaweza kuona hata huyu mchezaji Albert Kangwanda kawasumbua pembeni kidogo, kapiga mashuti of course ndo kafunga goli. So far unaweza kuona Yanga wana wachezaji wengi ambao kila mechi husika wanabadilika. Sasa ile ndio quality ndio inapoamua. Ile ma quality player. Kuna propaganda zilitengenezwa kwamba Yanga wanasajili wachezaji wengi wanaua vipaji. Lakini unaweza kuona kwamba hawa wachezaji wao leo wamewalipa, hawa ma quality player leo wamewalipa. Wakati Yanga wanasajili ma quality player, sisi tunaanza kutengeneza propaganda za kina Doumbia, sisi tunatafuta propaganda za kusubiri wachezaji ambao tuwapate kwa mkopo. Quality imeamua. Ndio hapo mimi nakwambia uongozi wa Yanga ni bora ukilinganisha na uongozi wetu sisi.
Namna ambavyo goli lilivyopatikana Young Africans, pengine nani wa kusifiwa katika hilo goli?
Kusifia ni wote. Unaweza kuona leo hii pembeni kule ya Kwasi mchezaji bora kabisa. Kwasi, ukija Boka na wachezaji ambao wamepeleka, wamekaba vizuri, wamepeleka vizuri mashambulizi. Kwa so far sijui leo wamekula nini, lakini kwangu mimi hakuna beki namba 2 kama ya Kwasi. Ni mchezaji bora kabisa. Unaona hata Boka naye jinsi alivyoweza kuwakaba. Leo hajapiga cross hata moja Libasse Gueye. Libasse Gueye leo kazidiwa, unaweza kuona hata huyu Oura. Yaani wamekamatwa kila idara, ndio maana nakwambia quality inaamua.
Hata goli unaona jinsi walivyotengeneza Yanga ni creativity, umeona kabisa magoli kama yale yanapatikana mazoezini, hayapatikani hivi hivi. So far ilipopigwa ile pasi watu wakakimbia pembeni, kapigwa ile cross, umeona anaitwa Albert Kangwanda, kapiga kichwa safi kabisa. Na sisi tuna bahati mechi ilikuwa tunakufa nyingi sana, wametukosa mno. Oya, wametukosa tushukuru. Yaani ilikuwa tunakufa hata 4 au 5. Alafu unaweza kuona Arajiga, mashabiki wenzangu walitengeneza propaganda za kumbeza huyu Arajiga. Unaona Arajiga alivyotubeba leo. Arajiga akatubeba mno mno. Yaani leo hii tunamshukuru Arajiga. Sijui bila Arajiga sijui ingekuwaje leo. Hebu wote tumeangalia mpira. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Hii mechi ya Arajiga ametubeba mno. Unaona kuna penalty kama mbili Yanga wamenyimwa. Yaani Arajiga leo tunamshukuru sana Arajiga, Masivo ilikuwa ni fezea. Ujue kuna baadhi ya mashabiki wenzangu unapozungumza ukweli hawataki kusikia ukweli, lakini kwa quality ya Yanga wametuacha mbali sana. Wenzetu wana quality kubwa, yani wana quality ardhi na mbingu. Leo hii Shalulile hajashinda, lakini Shalulile unampa 9 ya 10. Kwa nini? Unaweza kuona jinsi gani alivyokuwa anapiga mashuti, anavyocheza wide, anavyocheza namba 9. So far ni mchezaji bora. Ukija huyu Max Nzengeli ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona leo ndo aliotuvuruga, amekaba, anapiga pasi. Unaweza kuona Max Nzengeli anapiga mashuti. So far ni mchezaji bora kwangu mimi. Mimi man of the match nitampa Max Nzengeli. So far kapambana sana.
Bwana. Sawa, labda kwa upande wa usajili ambazo amezifanya huyu Engineer Hersi Said. Sasa tunaweza kusema kwamba zimemlipa mpaka hapa.
Usajili zimetiki. Unaweza kuona Albert Kangwana ndo kafunga. Unaweza kuona Shalulile leo alichokifanya, Shalulile kaufanya kitu kipya kabisa ambao mashabiki wote hawajatarajia. Kaonyesha kwamba hana uwezo wa kucheza winga. Kumbe ni winga mzuri tu Shalulile. Muona alivyokuwa anaingia pembeni, anavyofinya, anavyopiga cross, eh? Yaani Shalulile bwana, mimi sikutegemea kama anaweza kucheza winga. Kwa hiyo hii inampa faida Manqoba kwenda kuchagua kikosi chake na kuchagua mbinu nyingine. So far unaweza kuona usajili wa Yanga umelipa kwa 100%. Unaweza kuona yule Sheture hajafunga, lakini jinsi gani mabeki walivyokuwa wanapata shida. Sijamuona yule Lucien Doloki kupanda wala sijamuona yule Ismail Toure kupanda. So far mchezaji ambaye kidogo alipambana leo kwetu huyu Bakari Msimu. Na ndio maana kama ukiniekea mimi Msimu hapa, ukielekea na Doumbia, mimi naenda na Msimu. Msimu kaonyesha kiwango, unaweza kuona dakika za mwisho alikuja Tanzania kama yule Msimu ni mchezaji wa kimataifa. So far kwa aina moja au nyingine Yanga usajili wao wote umelipa. Wachezaji bora kabisa, na hapo naomba wajielewana. Je, wakielewana itakuwaje?
Pengine Yanga kuchukua hili kombe, anapoanza hivi amechukua kombe la kwanza, inaleta picha gani hasa kwa upande wenu ambapo tayari mshaonekana kwamba mmevurugana kwamba hampo sawa, inaleta picha gani mpaka hapo?
Kwanza Yanga kuchukua ile kombe, mimi walisema kwamba kombe lao limeibiwa. Kwa hiyo wameenda kulichukua. Kwa hiyo so far ndio maana nakwambia wameenda kuchukua, unaposhindwa kupata heshima ichukue kinguvu. So far wamechukua heshima yao kinguvu. Unaweza kuona jinsi walivyocheza, mpango wao, mkakati madhubuti, uongozi wao. So far wana deserve, kwangu mimi wana deserve. Wana deserve kwa sababu unaona jinsi walivyosajili wachezaji, management yao, walivyocheza uwanjani, kocha wao bora. So wana deserve kuchukua ile kombe. Ila mimi pongezi za dhati nitampatia unani? Arajiga. Ametubeba sana. Arajiga amenusuru hii aibu. Leo tunakufa chuma tano leo. Lakini Arajiga, ndio maana nakwambia mashabiki wenzangu tusiongee tukamaliza. Huyu Arajiga tulikuwa tunambeza, lakini leo hii Arajiga ametuokoa. Hii aibu leo hii ingekuwaje?
Kama mngefungwa nyingi.
Hatungefungwa nyingi bila Arajiga. Ilikuwa tunakufa nyingi. Hem, tuweni wa kweli kabisa. Kwenye hii mechi alobebwa nani? Arajiga leo katubeba. Sasa sijui vile vitisho mashabiki wenzangu vilikuwa anampa. Sijui Arajiga akaona okoe jahazi, lakini so far mimi kwa leo mimi nitaambia Arajiga asante. Bila Arajiga leo kwa tunaumia. Hey, Arajiga umeokoa jahazi. Kuna mashabiki wenzangu walikubeza, kuna mashabiki wenzangu walikutukana, lakini Arajiga umetunusuru hii aibu. Tulikuwa tunakufa chuma tano bila Arajiga. Arajiga naona nakwambia jamani tusiongee sana. Bila Arajiga wewe ingekuwaje? Of course ametubeba. Ametubeba, ilikuwa bila Arajiga kwa tunakufa leo.
Sawa, tayari Selemani Mwalimu kavaa medali leo.
Mwalimu bwana, mimi namuelewa mwalimu hajacheza mechi lakini tayari ana medali. Na ndio maana wachezaji wote wa Simba watahamia Yanga. Na mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu hao wachezaji tuwafungie. Unaweza kuona wanaona wivu, wanaona tunakaa huku muda mrefu, wakienda huku wanapata medali. Na ndio maana namuelewa kwa nini Suleiman Mwalimu amekimbia kaenda Yanga, kaenda kuvaa medali. Kuna baadhi ya watu walimbeza sana mwalimu. Mwalimu sio mjinga. Mwalimu anaangalia mbali. Unapoangalia hapa mwalimu anaangalia mbali. Anaona timu pekee ambayo inaweza kumvalisha medali.
Of course ni nani? Ni hao Yanga. Hata Chama kipindi kile amekimbia kwetu kaenda kuvaa medali. Kwa so far mimi naelewa wachezaji bora kwa nini wanatuacha sisi wanaenda kutafuta medali. Hebu tuweni wa kweli kabisa. Unapoizungumzia medali ni heshima. Na ndio maana kuna watu waliombeza mwalimu, mwalimu akaziba masikio akasema mimi najua naenda kufuata nini. Leo hii mwalimu anavaa medali.
Chama hajaonyesha makeke tangu kipindi kile msimu uliopita mpaka sasa hivi hajaona kifanya chochote na ameondolewa kwenye kipindi cha kwanza.
Unavyomuona Chama ni mchezaji wa kawaida, leo ndo kaonekana. Kuna baadhi ya mashabiki wenzangu walikuwa wanamnyanyua Uchama, wanakwambia quality player, lakini leo hii umeona hakuna cha Chama, hakuna cha Libasse Gueye wala Oura. Mimi nakwambia mchezaji ambaye alopambana leo ni huyu Msimu. Msimu akacheza vizuri. So far unaona jinsi alichokifanya. Yaani Msimu leo hii utazania kama mchezaji wa kimataifa. Kwa so far ni quality tu. Ukiangalia quality ya Yanga, individual player, upande wa kiungo bado Yanga wana wachezaji bora ukilinganisha na wachezaji wetu. Ndio maana nakwambia kuna watu waliwabeza sana wa Yanga. Mimi nikwambia tusiongee sana. Tarehe 12 sio mbali. Hawa watatuziba midomo. Hawa na quality player. Mimi nakwambiaje? Yaani tushukuru Mungu Arajiga akatubeba.
Bwana wewe.
Arajiga katubeba. Bila Arajiga leo ilikuwa tunakufa nyingi sana.
Kwa Yanga hiyo unaionaje sasa kuelekea mechi zinazofuata za kawaida ambazo wataenda kukutana na timu kama Namungo na timu nyingine kibao? Unaionaje Yanga hii?
Kwa Yanga hii bwana, ndugu yangu, mtu wenu wa kweli kabisa. Ikiwa sisi Simba tuna timu nzuri, kuna Oura, Libasse Gueye, tumewashindwa kuwafunga Mwamba, nani mwingine? So far afu naambiwa hapa bado kocha ndo anatafuta first 11. Kwa hali hii, kwa mpira huu kocha bado hajapata timu. Vipi wakianza kuchanganya? Vipi timu yao itavyoanza kuwa bora? Ndio maana nakwambia safari hii huyu Allan Okello anaweza akafikisha magoli 30, ukija Peter Shalulile magoli 40, ukija ule Alex Zora, ule Zorani. So far yani Yanga kila mchezaji anafunga. Ndio maana nakwambia leo tushukuru bahati imekuwa upande wetu. Ama sivyo tulikuwa tunakufa nyingi.
Sawa, Pacha, leo watu walikuwa wanategemea kuona surprise ambapo umesema kama mechi kisha ya Simba akishinda watatoa surprise pengine Faisali kwamba alikuwa atambulishwe leo.
Faisali tudanganyana, hebu tuweni wa kweli. Faisali ni bilioni 8. Sasa timu yetu ina thamani ya bilioni ngapi? 20. Haya, bilioni 8. Yaani ni kitu ambacho akiingia hata ndio maana nakwambia kuna surprise Yanga wanaweza kuitoa muda wote. Na mimi naona kwamba kuna ushindi walioupata muda wote. Tukiamka asubuhi tu, kwanza leo mimi silali. Naangalia surprise yao ipi? Wasije wakaondoka wakapita na Libasse Gueye.
Ah bwana.
Au wakapita na Oura. Maana mimi nawajua. Mimi leo sitolala na kesha naangalia surprise yao nini? Kwa sababu kuna wengine wanakwambia Aziz Ki, lakini wengine wanakwambia Libasse Gueye. Leo mimi nitakesha niangalie wa jamaa wanakuja na mpango gani?
Lakini kuna taarifa zinasambaa mtandaoni kwamba Al Ittihad ya Libya imekubali kumruhusu Aziz Ki asajiliwe ndani ya Young Africans.
Kama Yanga watafanikiwa kumpata Aziz Ki ni mchezaji mzuri, kwa sababu unaweza kuona kwenye creativity Yanga wanahitaji mtu namba 10 ya kuongeza. Sababu unaona Aziz Ki ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akapiga pasi hatari, akavunja mistari ya back, ya timu pinzani, hata kwenye kudribble kutafuta lango, bado Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Kwangu mimi Yanga wamekamilika kila idara, Kasolo has number 10, mtu ambaye kusaidiana na nani? Na huyu Allan Okello. Hii sasa itampa machaguo mengi huyu kocha Manqoba. Kama leo tulivyoona Manqoba leo amechezesha mifumo minne kwa watu ambao wasiojua hilo. Kacheza 442, akaja akabadilika 433, akabadilika 352, baadaye akabadilika akacheza 4231. Maana yake nini? Kutokana na wachezaji bora waliokuwa nao, anapata muda sasa au anapata wasaa wa kubadilisha kimbinu. Leo kilichofanya tufungwe, huyu kocha amezidiwa mbinu kwamba yeye huyo kocha wetu ana 433, huyu anambadilishia mifumo na quality player wachezaji wa Yanga ndo wakazidi kumchanganya. Kwa hiyo so far nitegemee kwamba atakuja Aziz Ki ndani ya Yanga, bado Yanga wataendelea kuwa bora.
Ongea na viongozi wako, nini ambacho unataka kifanye kabla dirisha haijafungwa?
Mimi nitumie fursa hii kuambia tu hii management yangu. So huyu Doumbia ni mchezaji wa kawaida mno. Kwangu mimi Msimu na Doumbia bado Msimu ni mchezaji mzuri, mashabiki wote wataungana na mimi, lakini kwa Doumbia hapana. Ndio maana nakwambia dalali wa Doumbia yuko wapi? Bado hususan kwenye upande wa usajili dirisha bado lipo. Si aibu tukatafuta forward.